Nimekwambia hivi, sema hivi, naona wakuunga umenunua uwanja mzima.
Naona uwanja leo ni mambo makubwa tu.
Na ndio maana tunataka tuseme kwamba watoto wakae nyumbani, wakubwa leo tuko Benjamin Mkapa.
Geukia huku, geukia huku, geukia huku, geukia huku.
Kwamba watoto wakae nyumbani, wakubwa tunakuja Benjamin Mkapa. Hii mara ya pili Yanga kufanya vitu vya namna hii bure. Na hii ni pongezi kwa mashabiki wa Yanga kwamba mashabiki wa Yanga wanasema ni mchezaji namba 12 uwanjani.
Wanathaminiwa.
Sasa viongozi wanajaribu kujaribu kutupiga hamasa ili tuendelee kujivuna na sisi tuonekane tuko bora zaidi. Unajua mambo ya uwanja kama unajaza mashabiki 60,000 alafu kafanya kitu free pass ni kitu ambacho ni ngumu. Watoto wa Mudi wanajaribu kufanya hata angalau 3,000 2,000.
Kwamba jana hapajajaa.
Hawawezi kwa sababu ukiangalia hata kiingilio cha jana shilingi 3,000. 3,000 hiyo wameingia watu 50 tu. Sasa 50 piga 3,000 tatu mara 50 unapata shilingi ngapi? Alafu leo Yanga amefanya 5,000 5 free, lakini sio free. Hiyo sio free kwa sababu ukiangalia hata kwenye kadi mpaka sasa hivi mimi nimesoma kwamba umekatiwa tiketi ya mzunguko shilingi 5,000. Sasa piga 5,000 mara 60,000 unapata bei gani?
Uwekezaji wa
Kwa uwekezaji huo unaitwa uwekezaji wa pesa. Ndio maana sisi hatunaga mwenyekiti ambaye anaga umbambamba. Na hisi hata kwenye kipindi cha Manji, Manji alifanyaga bure hapa, watu tukaingia free pass. Ila yeye hakutoa masharti kama ya kipindi hiki. Ila ya kipindi kile tulikuwa tunaingia tata watoto wa Mudi. Lakini safari hii sasa hivi bila jezi hii ndani uingishe. Bila jezi hii ufanyaje? Wewe uingii. Na ndio nasema watoto wakae nyumbani, wakubwa tupo Benjamin Mkapa. Kwa hiyo vitu kama hivyo hawezi kupiga watoto wa Mudi.
Mzee Utopolo, hii mbona kama kubwa hivi unaona kule?
Kwa sababu nasema kwamba tunajitenganisha na ndio maana sisi tunapocheza hadi dunia yote inasimama, na ndio maana hata mpira ukiisha unaona hata kina Putin kule wana comment na kulike kwamba very good Yanga. Kwa hiyo tunajitofautisha wanyama wale kule, wananchi hawa hapa, na ndio maana tunapocheza sisi tunasema wananchi upo kwa wingi sana. Angalia magoli yangu mimi ninaopiga, unaona mpaka Putin mwenyewe anajua kabisa wananchi wameshinda. Hebu angalia ile goli la Msonda la juzi, unakwenda Semeni nyinyi wenyewe wenyewe, magoli yale wanapiga kina Fernandes, kina Ronaldo, kina Benzema, yani mambo ya Ulaya huko.
Hatari. Amegeukaje?
Ina maana sasa kwa watoto wa Mudi, magoli kama yale uunganishe vilabu vyote vya Tanzania vinavyoshiriki ligi kuu hii ndio unapata goli moja la Msonda. Yani vilabu vyote viungane vya Tanzania unapata goli moja la Msonda. Kwa hiyo
Kwa hiyo mwendelezo ni ule ule kama jana ushindi hapa Tanzania.
Nani, kwani jana kuna mtu kashinda? Magoli yale tulikuwa tunaona chupili chupili, papatu papatu, tunaona nyavu zinatikisika. Jamani, mpaka mjomba nyumba kumi huko mtaani ukimuuliza jana Simbilisi kashinda, anakuambia mimi sijui kama mtoto wa jana wa mtoto wa Mudi jana kacheza ama kashinda. Jana kwanza naweza kusema hivi, Wydad hao waliosema ametoka nchini Morocco. Morocco ipi? Morocco ya Kinondoni au Morocco ipi? Mimi sielewi uje. Wydad kwanza angalau uchezaji wao. Kwa hapa Tanzania timu zinazoshiriki ligi kuu nafananisha na Mtibwa Sugar. Utofauti wa Wydad ni kwamba ni Wydad nani? Ni Mtibwa aliyochangamka au Wydad aliyochangamka. Bila bovu jana amekutana pipa na mfuniko. Angalia kwanza hata kwenye position. Wydad kamiliki mpira 9% kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kamiliki mpira 9%. Ukipata ukijumlisha unapata 1800. Watoto wa Mudi amemiliki 20% mpaka mpira unakuja kuisha. Kwanza mimi najiuliza hivi mtoto wa Mudi huyu nilomuamba 5 ndio yule alomfunga jana Wydad kweli jamani? Hivi Wydad yani Wydad ni mbovu, namfananisha hapa Tanzania, namfananisha na Mtibwa.
Itakuwa
Utofauti ni Mtibwa aliyochangamka.
hatari.
Nimekwambia hivi mtoto wa Mudi huyu aliyoshinda goli 2 jana, hivi ni huyu nilomwamba 5 juzi juzi hapa. Hivi kwa mfano sasa yule mtoto wa Mudi kashinda 2 kwa Wydad, hivi ningecheza na Wydad mimi ningemwamba ngapi? Yani hapo tu mimi najiuliza. Na ndio maana nimekuambia Wydad huyu hajatoka nchini Morocco, Morocco ndio mimi. Hii Morocco ya Kinondoni. Nimekwambia mtoto wa Mudi huyu kama nimekwambia jana nimesikia anapiga kelele hapa.
Kinondoni, Mbagala.
Wanasema sijui Onana yuko vizuri. Mpira wa jana naweza nikasema mpira wa jana naweza nikasema Onana ndio alobeba magumu na nani mizimu yote ya watoto wa Mudi aka Ukinyemba.
Hujamwona Ayubu?
Wala Ukinyemba, magoli ya Ukinyemba yale. Angalia lile futo ambao wamekutana jana pipa na mfuniko. Ingawa wamekutana pipa na mfuniko, angalia Wydad pira alopiga. Ni pira winome, pira uyangasule. Mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi magoli yake ni Ukinyemba, offside, akununue pesa kwenye Mpesa. Nimekwambia Simbilisi hana mpira. Jamani mimi nimetoka kumwamba 5 tu hapa mpaka mimi mwenyewe nikaa nashangaa. Hivi Wydad huyu anafungoje fungoje na wala nje anafungoje fungoje? Mimi juzi nimetoka kumwamba 5 hapa. Sasa watoto wa Mudi hao. So wanasema Benchika si mchicha yuko vizuri. Jamani kuna Majanga litokea Hanang kule. Tunaomba pambano. Jana nimeongea na rais wa klabu ya nani TFF Zakaria, nimeongea na Mama Samia kuchangia wahanga wa Hanang. Sasa tukutane sasa baina yetu sisi na watoto wa Mudi. Nimekwambia nakwenda kumwamba mapema. Tena ikishindikana kuna michuano ya Zanzibar kule, Mapinduzi Cup. Si ndio hivyo kule. Sasa namwamba huyu nani huyu? Huyu Medeama na kamata nafasi ya pili leo. Na kwenda na mwamba siku ya Jumaa ngapi nani Kitayosa by Dodoma. Nikitoka naenda kumwamba Kagera Sukari. Baada hapo nakwenda Mapinduzi Cup. Naomba Mapinduzi tusikimbiane. Nakwambia Nakwambia hivi tayari nimeshayaona, na kwenda na muamba mapema yule, na muamba yule mpaka nahakikisha namdumbukiza baharini.
Umeona makundi?
Nimekwambia sibili sana mpira zile kelele debe tupu lile chehe. Nimekwambia mpira winome pira uyangasule lipo kwetu sisi. Watoto wa Mudi na pira cha pili chupili.
Haya, turudi katika kiwanja. Nini tarajia kukiona katika mchezo wa leo Aziz Ki, mambo ya Pacome Zouzoua?
Kuna mwamba mmoja jana juzi kawaka kule mpaka kalipuka kule. Makudubela baba we. Baba kawaka mpaka kalipuka. Angalia lile pira lopiga juzi. Pira winome pira uyangasule. Yaani mambo ya kupaka paka rangi.
Wamepigaje hapo?
Ushawahi kupaka paka rangi. Sasa ndo mpira locheza, yani kawaka mpaka kalipuka.
Hapo akacheza na fulani.
Sasa pira lile tunalileta Benjamin Mkapa. Leo tena Black Footers, pira winome pira uyangasule. Mtashuhudia nyewe wenyewe waandishi wa habari. Ndio tunajitofautisha sasa. Watoto wa muda na pira mipira vyao vya chakubanga chakubanga, na sisi tunaopiga pira winome. Wewe unashinda hata mjumbe nyumba kumi ajui kama umeshinda. Angalia pira mimi naopiga mimi. Mpaka unajua mpaka Putin ana comment na kulike kule. Sasa mimi nakamata nafasi ya ngapi mpaka sasa hivi? Nafasi ya mwisho. Watoto wa Mudi juzi juzi na walikuwa wanakamata mkia huko. Leo wameanza kutupigia kelele. Wameshafufuka wale wafu wanatupigia kelele, wanakuambia nakamata nafasi ya pili. Sasa leo sasa hivi saa 8 bado masaa mawili mpaka saa 12 natoka huku chini nakamata nafasi ya pili. Nimekwambia nikija kuchomoka huko napepea kama kumbikumbi na nakamata nafasi ya pili.
Tarajie kama goli ngapi?
Leo mgonjwa huyu nakuja kumuuliza ile sala aloitoa kule kwake kule tuliotoa kwake kule aliipataje pataje? Kwa hiyo huyu leo anaingia kwenye mtumbwi wa vibwengo. Unajua mnara mimi sijausimamisha muda mwingi sana. Tangia kwa mtoto wa Mudi sijasimamisha mnara mwingine, mambo ya kuperuzi yale. Kwa hiyo leo sasa mgonjwa huyu nakuja kumtundikia dilipu za kwinini 5. Yaani nikiwa kama ndio maana nimekuambia wakurungwa madam tumeshafika. Nimelala zangu majoni miota kule. Malaika ananiamsha. Mbona 5 ambao tayari nimeshakupa? Mbona uendi kuzipokea Benjamin Mkapa? Baba nimekurupuka kule. Sasa nimekuja Benjamin Mkapa, mkurungwa niko vizuri, nakuja kumwomba. Nimekwambia kifilimbi hiki hapa. Baada ya dakika 90 kuisha, baba nishamlamba mnala. Nataka niusimamishe tena mnala mwingine. Baada ya hapo nakuja na mwamba. Baada ya hapo angalia geti lilikuwa gumu. Angalia mafungo nilokuwa nayo. Mapira kifulu, nakwambia mafungo kifulu fumbe. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba huyu leo ameingia kwenye mtumbo wa viwango. Nataka nitoke nafasi ya mwisho. Namwambia chochoro hili hawapitagi. Nimemwona kakatiza. Namwomba namuona kale kashafika. Yule kule. Sasa nasubiria mabingwa wa nchi, mabingwa tarajiwa Yanga da African wakishaingia tu na mimi ndani, baba mchomo huo. Hili chocho wapitagi. Medeama huyu hapa anakwenda kupita. Ngoja nikamuambe.
Tukutane baada ya mchezo.
Nimekwambia nitakuwa napepea kama kumbi kumbi saa 12 kama kumbi kumbi. Yaani shangwe kama lote napepea kama kumbi kumbi. Pila uinome pila uyangasule. Baba mkanye mwanao nenda kafie mbele ya safari.
Shukrani sana.